Bila shaka hujambo na upo tayari kabisa kwa ajili ya taarifa mbalimbali za michezo kupitia makala haya ya Mshike Mshike Viwanjani. Uniazime yako macho na masikio sasa ni kupitisha kwenye taarifa moja baada ya nyingine. Mimi ni Omar Katanga. Uongozi wa Yanga umeingia makubaliano na benki ya NBC kwa ajili ya kuwahudumia wanachama wake katika usajili na utoaji wa kadi za wanachama, huku rais wa klabu hiyo Mhandisi Hersi Said akijivunia hatua hiyo itakayowasaidia kwa kiwango kikubwa kutokana na ubora wa washirika wao NBC.
Imekuwa ni siku nzuri kwa klabu ya Young Africans na siku ya kihistoria kuweza kuingia makubaliano yanayotufanya Young Africans kutengeneza mahusiano na kampuni au benki kubwa Tanzania, benki ya NBC. Makubaliano haya ni makubaliano yanayofanya klabu yetu ya Young Africans kunufaika na usajili wa wanachama kupitia platform za NBC. Wote tunatambua NBC ndio mdhamini wetu wa Ligi Kuu ya Tanzania, mshirika wetu kwenye maeneo kadhaa ya kimichezo. Lakini leo tunapotengeneza mahusiano haya, hayabaki tu kwenye michezo, yanatoka nje ya dakika 90 ambazo NBC wamekuwa wakidhamini, yanakwenda kwenye kufanya usajili wa wanachama na mashabiki nchi nzima. Wote pia tunatambua kwamba Young Africans ina mfumo wa usajili wa wanachama ambao unaendelea, na wakati tunatafuta solutions za kuhakikisha wanachama wetu wanaweza kufikiwa mahali popote walipo, tuliona iko busara kubwa kutafuta partners wenye nguvu ya kuifanya klabu ya Young Africans ikasajili wanachama wake kwa urahisi zaidi, na hapo ndipo tulipoangukia kwenye mikono ya NBC. NBC wote tunafahamu nguvu yake kubwa katika kusambaza huduma nchini, huduma ambazo zimeweza kuwa na branch across the country, lakini pia NBC imeweza kuwa na matawi ambayo yako rasmi nchi nzima na yanatoa huduma ya kwanza kabisa kwa maana first class. Lakini pia NBC imejitawanya kwa kuwa na mawakala zaidi ya 16,000 katika nchi taifa letu la Tanzania. Maana yake ukikosa huduma kwenye benki unaweza kuipata kwa wakala ambao wako karibu na wewe zaidi ya 16,000.
Naye mkurugenzi wa biashara wa benki ya NBC Elvis Ndunguru amesema leo ni siku kubwa na ya kihistoria kwao kuingia makubaliano na klabu ya Yanga, huku akisisitiza kuwa kadi hiyo itakuwa na faida nyingi kwa wanachama.
NBC Yanga Membership kama ilivyoelezwa, na tunajua NBC ndiyo mdhamini mkuu wa Ligi Kuu ya Tanzania, NBC Premier League, lakini vile vile NBC ni mdhamini wa ligi daraja la kwanza, NBC Championship, na pia NBC ndiyo mdhamini mkuu wa ligi ya vijana, yani NBC Youth League. Kwa hiyo mtaona uwekezaji wetu kwenye mpira na tunaendelea kuonesha commitment yetu kuendelea kuimprove sekta hii ya mpira katika upande mzima wa miundombinu na maeneo mbalimbali, na tutaendelea kufanya hivyo kadiri siku zinavyozidi kwenda. Tumeona uwekezaji wetu mkubwa wa maeneo kama ya bima kwa upande wa wachezaji, jambo ambalo lilikuwa jipya na limeendelea kuboresha sekta ya mpira. Tumeanza kutoa vifaa mbalimbali vya kusaidia timu, mfano mabasi. Utaona kuna timu ambazo zimekwisha pata mabasi na zingine zitaendelea kupata, lakini vivyo tunaendelea kupanua wigo huu katika kuboresha soko la Tanzania.
Wakati huo huo, mwenyekiti wa bodi ya ligi Tanzania ambaye pia ni mwenyekiti wa klabu ya Coastal Union ya Tanga Steven Mguto amehudhuria hafla hiyo ya Yanga kuingia makubaliano na benki ya NBC, ambapo amempongeza rais wa klabu hiyo Mhandisi Hersi Said kwa uongozi wake wenye maono makubwa.
President, na kusema kweli, nchi sasa inaongozwa na vijana na unafanya mambo makubwa ambayo kusema kweli vilabu vyangu vingine vitaiga, na nikianza na Coast pia wataiga, kwa sababu sio vibaya kuiga kitu kizuri, ila ukikiboresha zaidi ndio wewe unaonekana umemzidi. Mimi ni washukuru sana Young Africans kwa kazi kubwa mnayoifanya, President, ukiwaongoza watu wako.
Hili ni jambo kubwa mno. Nimeangalia faida ya hiyo kadi. Kusema kweli, NBC imepiga hatua kubwa mno. Nikikumbuka mimi miaka yangu ya 70 huko, ilikuwa kwenda benki unajishauri mara mbili, kwa sababu utakwenda benki asubuhi utatoka saa 8 au zaidi. Baadaye unaweka cheki, inakwenda sijui kwa huyu, inakwenda kwa huyu, yaani mpaka ikifikia watu wote wale, muda umekwenda na wewe umechoka kabisa. Lakini sasa hivi unaenda kwa tela, anamaliza kila kitu pale, vitu vinakwenda. Lakini ndio uzalishwaji wa teknolojia. Sasa mimi nishukuru sana na nitashangaa kama hii kitu itafeli. Hujawahi kufeli, President.
Wakati huu Tanzania na Afrika kwa ujumla ikisubiri kwa shauku kubwa mtanange wa watani wa jadi Yanga na Simba utakaochezwa Jumamosi hii, zoezi la ukarabati wa uwanja wa Benjamin Mkapa unaohodhi wa mchezo huo linaendelea katika maeneo mbalimbali. Hii hapa ni taarifa ya mwenzangu Omari Suleiman.
Ni mwendelezo wa ukarabati wa uwanja wa Benjamin Mkapa ambapo siku ya leo tumeweza kutembelea katika uwanja huu na kujionea baadhi ya karabati zinazofanyika katika uwanja huu, ambapo bila shaka sehemu ya kukimbilia curtain ya kufanyia riadha imeweza kufanyiwa ukarabati leo, lakini na maeneo mbalimbali sambamba na spika zilizokuwepo katika uwanja huu zimeweza kufanyiwa ukarabati. Tumezungumza na meneja wa uwanja huu, ametujuza kinaga ubaga hatua za ukarabati zinazoendelea hivi kwa sasa.
Kweli uwanja wa Benjamin Mkapa shughuli za ukarabati zinaendelea, na shughuli hizi zimeanza toka mwezi wa 8 mwaka jana na imekuwa ni mwendelezo. Sasa unachokiona sasa hivi ni eneo hili la kuchezea kwa maana ya mchezo wa riadha limeanza kuondolewa hili kapeti ambalo kimsingi ni uwanja wa riadha wa kukimbilia kwa ajili ya kuweka kapeti jingine jipya la kisasa kulingana na viwango vya shirikisho la riadha duniani kwa maana ya World Athletics. Kwa hiyo ni shughuli ambazo ni za kawaida za ukarabati ambazo zinaendelea katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Yaani vitu vyote vinabadilishwa vikubwa, kwa maana ya spika za juu zile zinabadilishwa, na sio tu spika, na mfumo wote. Kwa sababu hizo spika unazoziona huko juu, mfumo unashuka mpaka chini. Hata ukiwa kwenye vyumba wanapotangaza kule juu, unaweza kusikia, unaweza kuamua upunguze, unaweza kuamua uzime. Manake ni nini? Mfumo wote wa mawasiliano ya ndani hapa unafanywa ukarabati na utarekebishwa. Lakini spika ni kweli zitakuja mpya kwa sababu zilizopo zimekaa muda mrefu. Lakini pia mifumo ya maji, ukiingia kwenye vyumba, nitawaruhusu muingie muone, pameshafumuliwa sana huko juu kote. Maanake mifumo ya moto kwa maana ya fire system, mfumo wa maji taka sasa unaanza kufanyiwa kazi, maeneo yote ambayo ni yameharibika yaondolewe, yaweke mengine. Kwa hiyo ukiingia kwenye vyumba kule sasa hivi huko juu pamefumuliwa mpaka sehemu ya waandishi wa habari, nadhani mkifika mmeona ni kwamba pamefumuliwa pote, ili sasa kwenda kwenye process ya mwisho ya kuweka mambo yanavyotakiwa kuwa.
Dimba hili linakwenda kutumika katika dabi ya Kariakoo, Simba Sports Club dhidi ya Yanga katika uwanja huu. Mafahari wawili hao ambao wanakwenda kuumana. Kama bado hujalipia kisimbuzi chako, lipia kwenda kushuhudia burudani hiyo kabambe. Kutokea hapa uwanja wa Benjamin Mkapa, mimi ni Omari Suleiman wa Azam Sports.
Naam, tuelekee mitaa ya Twiga na Jangwani ambapo afisa habari wa klabu ya Young Africans Ali Kamwe amesema wanaichukulia Simba kama timu tishio kwao kwenye mbio za ubingwa msimu huu, hivyo wataingia kwa tahadhari zote kuhakikisha wanashinda mechi ya watani wa jadi Jumamosi hii.
Kwenye dabi kwa mawazo kwamba mpinzani wangu dhaifu hali, utaingia chaka. Vitu vitatu nimevitaja. Paka imeitwa Kariakoo Dabi, ina upekee wake, ina umuhimu wake na ina ugumu wake. Na maanisha mchezo wa Jumamosi una upekee wake, una umuhimu wake na una ugumu wake. Sisi kama Yanga mpaka sasa hivi ninavyozungumza na nyie, sisi hatuitazami Simba kama nyie mnavyoitazama waandishi. Sisi Yanga tunavyoitazama Simba ni tofauti na nyie wote waandishi mnavyoitazama. Sisi tunaitazama timu Simba kama timu tishio ambayo tunawania nayo ubingwa. That's number one. Sisi kama Yanga tunaitazama Simba kama timu tishio tunayowania nayo ubingwa.
That's number one. Number two, tunaitazama Simba kama timu yenye wachezaji wazoefu ambao wamecheza michezo mingi mikubwa walipotoka na msimu huu. Number two, Yanga tunaitazama Simba kama timu yenye wachezaji wazoefu ambao wamecheza dabi kwenye nchi tofauti tofauti, lakini wamecheza michezo migumu msimu huu. Namba tatu, Yanga tunaitazama Simba kama timu yenye viongozi makini.
Kikosi cha Simba kinasafiri kesho kwenda Zanzibar kwa ajili ya kuweka kambi ya maandalizi ya mchezo wao watani wa jadi dhidi ya Yanga utakaochezwa Jumamosi katika dimba la Benjamin Mkapa. Meneja wa habari na mawasiliano wa klabu hiyo Ahmed Ali ameeleza hali ya kikosi ilivyo kwa sasa.
Tumerejea katika uwanja wetu wa mazoezi hapa Mo Simba Arena leo siku ya Jumatatu, ambapo tumekuwa na session nzuri ya mazoezi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji wetu wote wapo katika hali nzuri, wote wamefanya mazoezi hii leo na jambo limekwenda vizuri. Mlinda mlango wetu Ayub Lakred ambaye alikosekana tangu mchezo wa mwisho wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Al Ahly kwa sababu ya mambo ya kifamilia, amerejea na hii leo amefanya mazoezi na wenzie. Kwa ufupi ni kwamba kikosi chetu chote kimekamilika, vijana wapo uwanjani wakiendelea na program ya mazoezi. Lakini kesho Jumanne tarehe 16, Mwenyezi Mungu akitufikisha salama, timu yetu itasafiri kuelekea visiwani Zanzibar kwa ajili ya kambi ya siku kadhaa kujiandaa na mechi mbalimbali za ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Tuna mechi nyingi ndani ya muda huu mfupi. Tuna mechi tarehe 20, tarehe 23, tarehe 26 na tarehe 29. Kwa hiyo kwa utulivu kabisa tumeamua kujichimbia pale visiwani Zanzibar ili vijana wapate muda na mwalimu apate muda mzuri wa kuandaa timu yake kwa ajili ya mechi hizi za back to back ambazo zinaikabili. Ni takriban siku 14 lakini tuna mechi 4. Kwa hiyo unaweza kaona ni kwa namna gani ratiba iko very tight. Kwa hiyo lazima tupate muda wa kutosha kwa ajili ya kujiandaa. Hivyo basi kikosi kitaondoka Dar es Salaam majira ya mchana kuelekea visiwani Zanzibar. Tutakuwa kule kwa muda wa siku 3, siku 4, na baada hapo tutarejea huku Tanzania Bara kwa ajili ya kuendelea na ratiba nyingine kama ambavyo inavyoonekana kwenye ratiba ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara.
Basi kwa nukta hiyo tupate mapumziko mafupi, tarajia tena hapa kuendelea na makala haya ya Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Omar Katanga, endelea kuwa nami. Na karibu tena sasa tuendelee na makala haya ya Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Omar Katanga, bado uko nami na tuangalie taarifa. Shirikisho la Soka Tanzania TFF kwa kushirikiana na Shirikisho la Soka Duniani FIFA leo Aprili 15 uwanja wa Benjamin Mkapa limezindua programu maalum ya soka la watoto shuleni ambapo itagusa mikoa ya Tanzania bara pamoja na kule Zanzibar. Mgeni rasmi katika zoezi hilo alikuwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo Gerson Msigwa, ambapo ameipongeza TFF kwa kuanzisha mpango huo ambao anaamini kwamba utasaidia kuibua vipaji vingi katika shule mbalimbali na kulinufaisha taifa.
Tumeamua kuwekeza kwa nguvu nyingi kwenye michezo, na huwezi kuwekeza kwenye michezo kama hutoanza na kutengeneza wanamichezo kutoka kwenye ngazi ya chini. Kwa hivyo kutokana na hilo, nichukue nafasi ya awali kabisa kwanza kuwapongeza TFF. Nawapongeza TFF kwa sababu tunafanya kazi pamoja. Nawapongeza TFF kwa sababu mna mahusiano mazuri na shirikisho la kandanda duniani FIFA, lakini pia shirikisho la kandanda Afrika CAF. Mambo mazuri kama haya sisi tunaamini yanatengenezwa kwa mengi. Kwanza ni mifumo ya mpira iliyopo, lakini pili yanatengenezwa na uhusiano mzuri uliopo kati ya taasisi za ndani ya nchi yetu na taasisi za barani Afrika na za kimataifa kwa maana ya CAF na FIFA. Kwa hiyo nawashukuru sana Mheshimiwa Rais, Katibu Mkuu, nawapongeza sana kwa hizo jitihada mnazozifanya. Lakini upande wa pili ni washukuru wadau wote ambao wanaunga mkono jitihada hizi. Najua mmeleta wataalamu mbalimbali, wanakuja Tanzania, wanafanya kazi hapa, wanaendeleza vijana wetu na tunapata matokeo. La pili, naomba kuwashukuru kwa programu hii mahususi ya mpira shuleni. Nawashukuru kwa programu hii ya mpira shuleni. Nawapongeza sana, ni kitu muhimu sana. Tunavyo vipaji vingi kwenye shule zetu, Vipaji ambavyo haviendelezwi kwa sababu hakuna programu maalum ya kuviendeleza.
Kwa upande wa rais wa shirikisho la soka Tanzania TFF Wallace Karia ameeleza kwa undani jinsi programu hiyo ya soka la watoto shuleni itakavyoendeshwa na kufikia malengo yaliyokusudiwa.
Imeanza ni kwa vijana chini ya miaka 6 mpaka 14, na wenzetu walivyoangalia kwamba hawa vijana wengi watakuwa kwenye shule za msingi, ingawa tunajua kuna wengine wako kwenye shule za sekondari, lakini kwa sababu tunaanza kwa shule za msingi, kuna miongozo imetolewa. Tushaongea na maafisa ya elimu wa mikoa, tushaongea na maafisa michezo wa mikoa na halmashauri, wanajua ni jinsi gani hii programu inatakiwa iendeshwe. Na mipira hii imetolewa kwenye programu hasa. Tuna mikoa 12 kwa Tanzania bara, na kwa upande wa Tanzania visiwani tumeigawa sehemu mbili kwa maana ya Pemba na Unguja. Lakini pia tumekwenda mbali zaidi, kuna ile mikoa ambayo haiko kwenye programu pia tumeipatia mipira ili waweze kuwezesha kwenye shule angalau kila mkoa shule 100. Lakini pia ile mikoa itakuwa na shule 25 ambazo zimechaguliwa kwa vigezo, na hii ilifanyika kwa kutumia FIFA, Wizara ya Elimu, Wizara ya TAMISEMI pamoja na Wizara ya Michezo baada ya kutoka Kigali kwenye semina ile.
Ofisa habari wa Tabora United Christina Mwagala amefanya hamasa ya mashabiki mjini Tabora kuelekea mechi yao ya Jumatano ya ligi kuu ya NBC dhidi ya Kagera Sugar itakayochezwa kwenye uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, huku akiwaomba wana Tabora kuiunga mkono timu hiyo.
United ndio timu yetu, lazima tufe nayo, lazima tuhangaike nayo usiku na mchana, na sisi tuwe mabalozi kwa watu wengine kwamba jamani, Jumatano tunakwenda kucheza. Na narudia tena, hamasa hii ni endelevu kwenye kila mchezo ambao tutakuwa tunacheza hapa uwanja wetu wa Ali Hassan Mwinyi, lazima tutakuwa tunapita maeneo kama haya kupata challenge, na ninafarijika kuona kwamba watu tunaifuatilia timu. Challenge yetu hii pia inataka kuwaangalia watu tupo karibu na timu, ndio maana tunaendesha challenge hizi na mikutano ya namna hii. Kwa hiyo niwashukuruni sana, na wote kwa pamoja, kila mmoja kwa nafasi yake, anayeweza kufanya chochote, naombeni tufanye kwa ajili ya mchezo wetu wa Jumatano tuweze kupata pointi 3. Ni kitu cha muhimu sana. Tabora tunahitaji pointi 3 kuliko kitu chochote. Kwa hiyo naamini kwa umoja wetu tuliokutana hapa tutakwenda kushinda mechi yetu ya Jumatano. Lazima Ali Hassan Mwinyi uwanja wetu, kila mmoja anayekuja hapa aseme tunakwenda machinjio ya Mwinyi.
Mpaka kufikia hapo tuseme hatuna la ziada katika makala hii ya michezo ya Mshike Mshike Viwanjani. Kwa muda wote umekuwa nami mwana michezo mwenzako, jina langu ni Omar Katanga, mlinda mlango. Uwe na usiku mwema.